Najua wengi mtakuwa mmeumiza akili kujua ni upi mpango sahihi wa Beni kupitia haya matukio. Perfect. Sasa ngoja nikunoe ubongo, ipo hivi. Huyu pacha wake Ben amewasili kwa daktari na kumtaka awe na mawasiliano kwa lengo la kuzungumza ama kuzungumzia mpango wa siri wa kutaka kumshinikiza daktari afanye juu chini walau pacha wake asipone ili arithi ile nyumba na hatimaye auze hapo baadaye, kisha kiasi fulani cha pesa ataonja, kwa maana ya huyu daktari atapewa hongo kidogo, si ndio? Kibaya zaidi, pacha huyu wa Ben hajui kuwa Ben kaka yake amepanga mtego wa kujua mambo yafuatayo. Moja, tumeona Beni akimpigia simu Irene na kumjuza kuwa anaumwa na baadaye akamwambia ampe location ya wapi alipo. Then Ben akasema hajui ni wapi alipo, ngoja ampe location kwa kumtumia text au message. Sasa nina imani Ben atamtumia location au mahali tofauti na hapo ambapo yeye kalazwa, ili mpango wao na daktari ukae sawa kwa kumpima Irene na kujua je, ni kweli anampenda Ben au hampendi. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, lengo la Ben ni kutaka kujua je, Happy atachukua maamuzi gani baada ya kuombwa na daktari amzalie mtoto kwa kuwa mkewe hana uwezo huo. Hii plani maana yake, unakumbuka Ben aliambiwa na Irene kuwa ili kuamini kama Ben hatoki na Happy lazima waende hospitali wakapime ili wajue je, ni kweli Happy hana mimba ya Ben au vipi? Sasa kwa kuwa Ben ana akili, ameucheza mchezo wake safi sana akiwa na lengo la kujua mambo mawili. Moja, je, Happy anampenda Ben kweli na yupo tayari kubeba mimba ya daktari ili Ben apone? Hivyo kwa dalili za Happy zinaonyesha kuwa yupo tayari kubeba mimba hiyo, maana dalili za awali za kwamba Happy amekubali ni pale ambapo tumeona ameng'ata mdomo kuonesha dalili za kuwa ameshampenda daktari. Hivyo kama Happy akakubali kulala na daktari, maana yake mimba itakuwa ya daktari na sio mimba ya Ben kama wakienda kupima. Hivyo atakuwa ametengeneza uaminifu mkubwa kwa Irene kuwa yeye hatoki na Happy, hivyo lazima atampata Irene tu. Na dakika za jioni kabisa Irene atanasa kwenye mtego, maana yake tayari atakuwa ameshapata uthibitisho kuwa Happy alikuwa anamtamani Ben na kumbe hana mimba yake, ana mimba ya mtu mwingine, kwa mujibu wa tukio la fumanizi ambalo limepita na jinsi ambavyo Happy aliweza kujieleza, si ndio? Japo nina mashaka na mambo mawili yasiyo na majibu. Kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya pacha wa Ben na daktari? Maana kuna taarifa za siri walikuwa wanazungumza hapa kipindi Happy ameinama chini, na muda huo wakati RK anafika, daktari aliachana na pacha wa Ben kisha akafanya mazungumzo na RK. Kitizama kwa umakini mkubwa, RK wakati anaingia hospitali Happy alikuwa ameinama, maana yake hakumuona RK. Je, nini kipo sirini hapo? Well, hiyo ni prediction yetu ya kwanza pamoja na prediction yetu ya pili and prediction yetu ya tatu. Nilikujuza hapo awali kuwa kama Jack ataondoka kwenda likizo, basi plani yake kwa sasa ni kujua je, Ben anampenda au hampendi, ili kabla hajachukua maamuzi ya kumkubalia RK awe amepata kujua machache sana kuhusu Ben. Sasa Jack kaondoka na simu haipatikani. Pacha wa Ben kampa ujumbe mzito RK kuwa hali ya Ben sio nzuri, hivyo kama hatopona lazima atakuwa mrithi wa nyumba hiyo na baadaye atauza. So RK anatakiwa kuondoka, na kibaya zaidi RK hajapata wasaa wa kufanya mazungumzo au majadiliano na Ben kwa maana ya mgonjwa ili kujua ni nini ambacho kinaendelea. Sasa target za Ben ambaye kajifanya mgonjwa zipo hivi. Kwanza tumeona Irene akiwa anamjuza RK kuwa anahitaji zawadi, si ndio? Na RK mawazo yake hampendi Irene, anampenda Jack. Na tayari Irene kapigiwa simu na Ben, hali ni mbaya, hivyo anatakiwa kwenda kumsalimu. Muda huo RK aliondoka ghafla na kusema amepata taarifa za mgonjwa, si ndio? Hajamwambia Irene kuwa ni hospitali gani ambayo mgonjwa huyo kalazwa. Na tunajua kabisa Irene hawezi kumjuza RK kuwa Ben anaumwa, ila RK anaweza kumjuza Irene kuwa Ben kalazwa. Sasa kizaazaa kinakuja pale ambapo RK atamwambia Irene kuwa Ben kalazwa sehemu fulani, then Irene awe ameambiwa na Ben kuwa nipo hospitali nyingine tofauti na ile ambayo RK ameizungumza. Umepaona hapo?
Excellent. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siri ya Huba series. Vile vile nitakujuza kuhusu matukio ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia na Siri ya Huba series, nina hakika unaweza kupata ugumu kidogo kunielewa kuhusu prediction review zetu. Hivyo hakikisha unafuata maelekezo ili uwe salama zaidi bila kupoteza muda. Sasa tuende kazi. Kiuhalisia plani ya Ben ni pasua kichwa sana. Kama huna A ya mathematics basi kutoboa hapa ni mziki. Nimeipenda sana hii game, ni perfect sana. Muda huo sijafurahishwa na mavazi ya Irene. Hakika kuna namna tunapaswa kuwa makini sana kwa kuwa series inahusu wanachuo. Basi nadhani hizi tabia zipo, maana hata mimi nilimaliza chuo najua haya yapo. Tunapaswa kuwa na nidhamu kuliko kukimbilia huba kwa kuvaa hovyo kama Irene ambavyo anafikisha ujumbe kwenye jamii. And nina hakika kuna wazazi wamepata shida sana kutazama hii episode, lakini ukweli ndio huo, watoto wa chuo wana mambo mengi sana, wanapaswa kulelewa katika maadili mema na kufanyiwa maombi ili walau wakae sawa. Ila hiki kitendo cha pacha wa Ben kumwambia RK atumie akili kinaweza kumpa fikra RK akagundua hapa kuna mchezo fulani hivi, ila bado napata mashaka mazito. Kuna kipi ambacho kipo nje ya duara pale ambapo RK ameambiwa Ben ana ugonjwa wa kutisha utakaofanikiwa kuondoa uhai wa Ben, na kwa nini RK apate mstuko? Mimi hapa napata mashaka. Huenda ni majibu ya mtego wa Ben ambao punde tu daktari atakapoenda kumjuza Ben kuhusu situation hiyo atapata majibu. Ila Happy ndiye ambaye kaniacha hoi sana, yaani chap kwa haraka ameshammezea mate daktari. Hakika mbele kuna noga vibaya mno. Binafsi sina la ziada, drop comment yako ukinijuza, je, ubongo umepata mwanga kwa kiasi gani? Maana series ya leo ama tuseme episode ya leo ilikuwa ni pasua kichwa, ni bonge la game, na hakika nina imani kwamba umenoleka ubongo ipasavyo. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.